Neno Udzungwa linatokana na kabila dogo la Wahehe. Kipindi hicho kulikuwa na ile vita na Wajerumani. Hilo kundi dogo la Wahehe lilikimbia ile vita kwa kwenda milimani. Kwa hiyo wale walionekana ni waoga, lakini mwisho wa siku ndo wakaja upande huu na ndo waliopelekea neno Udzungwa kutokana na kabila hilo kuitwa Wazungwa.
Maporomoko haya ni muhimu. Haya ni ishara kwamba hifadhi hii ni nini hasa kilipelekea ihifadhiwe. Pointi namba moja muhimu kabisa ni kwamba hifadhi hii ni chanzo kikubwa cha maji, lakini pia hifadhi hii ina misitu minene ambayo ni muhimu endelee kutunzwa. Hifadhi hii uwepo wake katika ukanda wa Eastern Arc Mountain inatutambulisha kwamba ina vitu vingi vya uoto na hata wanyama ambao wametambulika na wengine wanaendelea kutambulika. Uwepo wa maji haya, vyanzo hivi mbalimbali vya maji ambayo kama ilivyoelezwa awali yanakwenda mto Kilombero na baadaye yanaingia mto Rufiji, yanakwenda bwawa la Nyerere. Basi pia maji hayo yana vyanzo vingine ndani ya hifadhi yetu ya taifa ya Nyerere, lakini mengine yanapita ndani ya hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi. Zote hizo ziko katika kanda ya mashariki ya hifadhi za taifa.
Na utalii mkubwa tunaofanya ni ule wa kutembea kwa miguu, tunasema hiking. Tunatembea kuona vivutio mbalimbali, maporomoko ya maji, lakini tuna wanyama wawili maarufu ambao wanapatikana dunia nzima hapa tu. Kuna mmoja anaitwa Sanje Crested Mangabey, lakini mwingine tunamuita ndege wa Iringa, kwa maana ya Iringa Corvus Monkey. Wanapatikana hapa tu duniani kote, ukitaka kuwaona lazima uje hifadhi ya taifa ya Milima. Lakini tuna utalii wa kupiga mahema. Mtu anakuja na hema lake, anaingia ndani ya hifadhi, anapata maeneo tulivu, analala, anafurahia, anaweza kuona vivutio vyote vinavyopatikana humu ndani ya hifadhi. Lakini pia tuna utalii wa mikutano. Tuna ukumbi mzuri wa mikutano ambao unaitwa Twiga. Ukifika hifadhi ya taifa Udzungwa, wale wanaopenda kufanya mikutano wanaweza wakapata eneo maalum na nzuri ambao wanaweza kufanyia mikutano yao. Lakini pia bado tuna wanyama wa aina mbalimbali, tuna ndege, tuna wadudu wengi ambao wanapatikana. Ni hifadhi ambayo ina viumbe vingi vya aina mbalimbali na utafiti unaendelea kufanyika, viumbe mbalimbali vinaendelea kugunduliwa katika eneo hili. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, lakini na watu mbalimbali kutoka mataifa mengine waje kuona uzuri wa hifadhi ya taifa ya Milima Udzungwa. Lakini pia niseme kwamba kuitembelea hifadhi ya taifa ya Milima Udzungwa ni kitu rahisi sana. Kwa Watanzania unalipia shilingi 5,900 unaweza kupata kuingia ndani ya hifadhi na kuweza kupata kile ambacho kinapatikana ndani ya hifadhi. Kwa mtu kutoka nje, kwa maana ya mtu tofauti na Afrika Mashariki, tunasema ni dola 35.4 kuja kuitembelea hii hifadhi na kupata vivutio vyote ndani ya hifadhi. Karibuni sana muweze kuona kinachopatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Milima Udzungwa. Tunasema tembea hifadhi ya taifa ya Milima Udzungwa, umepata kitu kilichokuwa bora.
Ni moja kati ya kijana anayenufaika kwa kuwepo kwa hii hifadhi. Kiufupi tunafaidika sana kupitia wageni wanaokuja kutalii. Kwa hiyo inasaidia kuinua maisha yetu kijamii zaidi. Na vile vile kijamii, maporomoko haya yanasaidia kupata maji safi. Na kama tunavyojua maisha ya binadamu ni maji. Kwa hiyo si asilimia kubwa tunapata maji katika kijiji chetu bila kupata tozo kubwa kwa wanatusambazia maji. Kwa hiyo tunapata kwa gharama nafuu zaidi. Maji hayo tunatumia katika kuosha vyombo na matumizi ya kawaida ya kibinadamu. Yayo.
Unawaambia nini Watanzania ambao hawajatembelea hapa?
Nawakaribisha sana kutembelea katika hifadhi ya taifa Milima Udzungwa kwa sababu ni hifadhi pekee unaweza kuonana na waterfalls ndefu kuliko yote. Tuna waterfalls inafahamika kama Sanje Waterfalls, maporomoko ya maji ya Sanje ambayo ina urefu wa mita 170. Kwa hiyo ni kubwa kuliko zote katika hifadhi za taifa za Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha sana ili uweze kuona uumbaji wa Mungu.